Yo, hii leo ni siku ya Tessy. Tessy bwana amefungua saluni yake mpya. Kama unavyojua wanawake bwana wanapambana sana. Leo tukapambana akafungua saluni, kama sikosei ni saluni ya pili. Vitu vya kawaida kwa watu kama kina Tessy. Juma, mambo vipi mzee?
Safi, alhamdulillah.
Uko poa? Mwaka jana tulikuja kusupport wewe kwenye saluni yako, nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama sikosei. Mwaka huu tumekuja kumsupport Tessy. Ni saluni pia. Saluni kuna nini?
Saruni kwanza, unajua ni biashara ambayo nyepesi na faida yake ni kubwa kama unatuliza akili. Alafu wadada wengi wa mjini wanapenda urembo na mazingira masafi. Kukiwa kusafi, basi wadada wa mjini inakuwa kijiwe kabisa, na ukiwa na huduma nzuri, kuwa hendo karibuni, na kila siku uwe na ubunifu katika biashara yako, basi utaona faida ya saruni.
Sasa mimi nataka umwambie maneno mawili Tessy. Alifungua saluni yake mara ya kwanza na hisi ameiona faida yake, amefungua saluni nyingine pia. Watu wachache sana ambao waga wanafanya hivyo. Tumeona watu wengi wakifungua biashara zao, mwisho siku wanaishia kufunga, au kama basi afungi biashara kama ina dorora dorora hivi. Lakini Tessy amekuwa mtu wa ajabu sana. Fungua saluni imefanya vizuri, amefungua nyingine na huenda tukategemea kuona nyingine. Maneno kadhaa tu.
Kwa Tessy imekuwa kawaida, ameshazoeleka hivyo. Ni mtu ambaye ni biashara ambayo kwake haimpi changamoto kubwa sana, yani changamoto ni chache tu vya kawaida. Nampenda Tessy, kaze buti. Leo tunamuona hapa, kesho kutwa tukamuone Tessy wa kwenye mamall sasa. Yes, ana brand yake ya vipodozi, Tessy anauza, Tessy ana saruni, Tessy yule de la Boss ndio tunamtaka.
Okay, sawa Juma, tuhame kwa Tessy kidogo. Mji una mambo bwana huu. Mambo mengi, mji wa moto na moto mnautia nyinyi. Okay, Juma, kuna story moja ambayo nilisikia nikaona nikionana na Juma au na mtu ambaye yuko karibu na Juma nitajaribu kuuliza hiki kitu. Issue ya Aslay imekuwa kubwa sana na Tessy. Ingawa Aslay sasa hivi ameachana na Tessy, lakini anahusishwa sana. Kesi ya juzi na Yesu umeiona. Kuna mtu akawa anaongea akasema kwamba Aslay, huu ndio ukweli. No, acha nikwambie ukweli kabisa. Aslay alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mziki. Nisikilize vizuri, alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mziki. Watu wakaanza kumshinanisha na Diamond. Baada ya kuanza kumshinanisha na Diamond, Diamond akatafuta namna ya kumwangusha Aslay asishindane naye. Pointi ya kwanza akamtumia Juma na watu wake wa karibu na Diamond, wakamtuma kwenda kumchonganisha, kwenda kumchomoa Tessy kwa Aslay ili Aslay apate stress ashuke kimziki. Wakafanikisha hilo, na ndio maana Tessy yuko karibu sana na familia ya WCB. Mimi nimemaliza kitu ambacho niliambiwa. Mike kwako
Haki ya Mungu, sio kweli, naweza nikasema sio kweli. Alafu huwezi kusema Diamond na Aslay wanashindana kibiashara. Unajua katika masuala ya music kila mtu ana engo yake ya kutusua na kila mtu anapiga pale anapoona sahihi kabisa kupiga. Umenielewa? Mziki ukiuacha na unakuacha. Kuwa mbunifu, cheza na akili ya Watanzania. Watanzania wengi wanapenda kila siku uwe na vitu vipya. Labda maybe Aslay management inamwangusha, abadilishe management. Umeelewa? Tumeona kwa Alikiba alikuwa na management nyuma, alifumua yote na kweli ilikuwa inamrustisha. Alifumua yote, manager si vitu gani, akaweka management. Umeona amesimama. Kwa hiyo Aslay mimi namshauri avunje, asifanye kazi kimazoea, avunje ile management ambayo inamsimamia sasa hivi, aangalie upepo wa biashara unaendaje, upepo unataka nini, mziki unataka nini, Watanzania wanataka kitu gani? Sababu ukijua tu Watanzania wanataka kitu gani, basi jiji alikushindi. Ya jiji alikushindi. Kwa hiyo hakuna mbinu yoyote ya kusema kwamba Tessy nimetumwa mimi niende nikamuoe Tessy kwa Aslay ili Diamond waache kumshindanisha Diamond na Aslay. Hapana, ni vitu viwili tofauti. Aslay mwenzake ukisema Mbosso wanashindana na Mbosso nitakubali. Diamond tena jamani? Hapana, Diamond ni level nyingine. Wewe huwezi kufanisha Diamond na kwa sababu mwisho wa siku mimi na Aslay bado tunaongea, tunachati, umeona?
Juma. Vina
Tunakutana, tunapiga story vizuri, na nikija kwa Aslay, kwa Tessy kama hivi. Kwa hiyo laiti kama ingekuwa mimi ndio nimevuruga ile ndoa, leo hii mimi na Aslay ingekuwa paka na chui.
Okay, sawa. Nyie ndo wadau wenyewe wa burudani na wasanaa. Wasanii hao ndo wanategemea watu kama nyie. Tuweke kitu kimoja kidogo. Tuliona kile ambacho kinatokea Aslay na mama wa mtoto mwingine, tukiacha Tesi, yule mwingine ambaye inasemekana alipigana, walifanyaje, ilimpiga yeye. Yule Aslay akaandika ujumbe mrefu sana, lakini akasema kuna watu wanapambana sana kuniangusha, na wanaofanya hivyo, wanaofanya hizo figisu na wafahamu, na wao wananifahamu vizuri. Hivi
Na mimi ninachopenda kumwambia Aslay kama Aslay, kwa sasa hivi ye aachane na hayo maswala. Kama ameshajua kwamba ni issue ambayo sio ya ukweli, afocus kwenye muziki wake. Yes, afocus kwenye muziki wake, aweke tu familia yake sasa hivi vizuri, basi adui usimpe nafasi. Yeah, adui usimpe nafasi akakutawala akakujua kabisa kiundani.
afanye kama hajaona.
Yeye afanye kama hajaona kitu, apambane na muziki wake. Lakini japo hii inamtengeneza, ndio Tanzania wanataka, atazungumziwa, atafanya nini, alafu baada ya hapo yeye atusue nyimbo.
Tusue nyimbo. Embu Bwana Aristote, karibu kidogo hapa. Karibu kidogo. Njoo hapa kidogo. Mimi katika kitu kweli ambacho hakijanifurahisha sijapenda. Aristote kwenda kusema nataka tamko. Blaza toa tamko. Yaani nasubiria tamko. Si unanielewa vizuri?
Yani kwa kifupi yule ni kama ndo rais wa WCB. Kwa hiyo anapotoa tamko sisi ni wafuasi wake. Sijui unanielewa. Tamko likitolewa kama jamani kazingua, maana katuzingua wote. Kamzingua Juma, kamzingua Aristote, kazingua familia yote ya Diamond hivyo. Sijui na unapotuzingua sasa, yani tegemea like yangu utapata kukupost sita. Kwanza naangalia kwenye akaunti yangu picha za kule za chini kabisa na delete.
Ushamu unfollow.
Yeye ndo kaanza. Kwa hiyo ndo ameanza action ya, yani kufanya kuniblock mimi. Alikuwa amenifollow. Lakini alivyoona mwenyewe kibarua kimeota nyasi, kaamua kuharibu, ka panic.
Sasa kaka
Na kilichonikasirisha zaidi kumwataki mama Instagram. Angetakiwa kumfuata mama DM, ana namba za mama, wanaongea ni hivi. Lakini kwenye kumwataki mama tayari kavunja heshima. Hiyo imeniboa kwa kifupi.
Kwa sisi ile tunaita, mimi sijafurahishwa kabisa.
Au Juma wamefurahia na
Kwa sisi tunaita msungo. Uwezi kwenda kumblock mama mkwe wako hata siku moja aliyekuzalia, hata kama kuna tofauti, maybe kuna tofauti, basi jaribu kubalance.
aliyekuzalia mume
Kubalance ile tushakuzoea, kama tushakupa sifa yako kwamba wewe mpole, sio mtu
ni mpole. Kumbe alikuwa chui yule, alikuwa ametuficha kucha yule. Alikuwa chui yule.
wa mitandao. Kwa hiyo kwa sasa hivi acha tukae kimya kwanza mpaka Bigi mwenyewe atoe tamko.
Hivi tamko limetoka Juma?
Bado.
Au my bro kakupa tamko?
Bado.
Kwa hiyo iko afu afu.
Kwa hiyo ipo hapo. Kwa hiyo acha kwanza tupumzike, sisi watu wazima. Tamko likitoka sasa tutawaita. Aristote, tutaita waandishi wa habari wote.
Lakini tamko likitoka Juma umejipanga?
Mimi na
Tusije tukaumbuka watu wazima, tusije tukaumbuka bro.
mnafanyaje? Ngoja kwanza. Nataka kufanyaje?
Yaani bro aminiki.
mimi bwana Aristote, kumbuka mimi ndio patia maisha yangu. Umeelewa vizuri?
Sasa Aristote, ngoja kwanza. Aristote?
Hiyo kawaida. Mimi bwana yule akishasema sasa mzigo Margea, naita waandishi wa habari hata watatu wanne.
Juma napewa vichambo na tukanwa mimi.
Hiyo kawaida. Aristote
Nimeblock watu mpaka Instagram yani mpaka Instagram wamepanic. Kwa nini unablock sana watu? Maana sasa hivi si comment, si like, kwa hiyo kwa kublock watu.
ulaiki wala caption.
Vichambo.
Aristote, hiyo unakosea, unapata dhambi. Dhambi ya Instagram. Utakiwi kublock adui yako.
Juma hujawahi kumblock mtu wewe?
Sikiliza nikwambie, utakiwi kumblock adui yako. Kwa sababu gani?
Director wewe naongea. Lazima nisikilize ujue.
Najua.
Bila wao usingekuwa Aristote.
Yes.
Umenielewa vizuri? Wale wanaokusema vibaya, wale ndio wanakupush wewe watu wa dunia ikujue.
Yes.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo usiogope. Ndio maana mimi huaga na wachanuaga makusudi.
Ndio maana nafuata nyayo za Juma.
Sasa ngoja kwanza Aristote. Sasa kwa mfano ulivyomuasha Tanasha hivi, haya ni mahusiano ya watu wawili. Mara pap,
Kwenye gari umefanya nini usaiba?
mara pap wakarudiana. Sura tutaficha wapi?
Kurudiana, wanaweza karudiana wasirudiane sio tatizo kwa sababu yule ni mzazi mwenzie. Sijui unanielewa.
Mimi nataka kujua wewe kwa upande wako.
Mimi naona sio kama bro anasema hajazingua, mimi narudi online. Narudi online ni yeye mwenyewe kwa sababu mimi nimemfahamu Tanasha kupitia Diamond.
Mbona mambo ya kawaida?
Ndio amenitambulisha kwa Tanasha. Tanasha alikuwa mjui Aristote. Mimi nilikuwa simjui Tanasha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa kama kamzingua yule aliyesababisha mimi nimjue, niongee ili iweje?
Yeye anasema alikuwa mwanao sana.
Mwanangu kupitia nani?
Diamond.
Kazingua.
Sasa Diamond hajatoa tamko, kwa nini nyinyi mmeanza kumwataki?
Zile lapsha lapsha.
Atuja
Hatujamwataki bado.
Juma sema yeye ndo ameanza, yeye ndo ameanza.
Yeye ndo ameanza. Kwa hiyo yani kama subiri nikwambie, Diamond
Kwani yule naye kakublock?
Hivi Juma sijakuona na nahisi na umepata kitasa.
akishatoa, mimi nishatembezwa siku nyingi tu ndugu yangu.
Amekula kitasa kabila yangu.
Kwa hiyo nikwambie kitu, ndio maana na dukuduku. Bwana akishatoa tamko, bwana mzigo Kushne
Fishne.
Juma kwa hiyo Juma lazima utaipo hapo, utatype.
pale sasa ndio mtaona matamko sasa. Hapo na gazeti moja zaidi ya BBC.
Hapana, hapana.
Juma na type.
Hapana.
Naona hujamjua Juma vizuri, rudi nyuma katika historia ya Zari, Hamisa Mobetto, sijui nani. Rudi fuatilia historia. Mimi bwana, yule bwana akisema maisha yameendelea, mama watoto rudi nyumbani, ndugu yangu mimi nitamfuata Nairobi mgongoni nitambeba. Mimi hiyo ndio shughuli zangu mjini.
Sasa mlivyokuwa mnamtisha malaika.
Ndio hiyo kawaida.
Malaika.
Wewe mke wa Bigi unampondaje sasa?
Unamwona?
Huwezi.
Mke wa tajiri lazima msifie.
Lazima umsifie.
Tajiri anuniwi, lazima msifie.
Anunui tajiri, utakuwa
Mke wa?
Mke wa tajiri lazima msifie.
mwenda wazimu.
Okay, nani kuna tetesi kwamba anarudi kwa vitu vya nyumbani bwana, nyumbani kumenoga.
Nyumbani wapi kumenoga?
Nyumbani wewe hujui nyumbani wapi?
Hebu usiingie kwa mafumbo.
Wapi? Wewe nenda.
Okay, sawa.
Usiingie kwa kimafumbo
Mafumbo ya nini?
Okay, sawa.
Wewe cha.
Kwa Hamisa Mobetto. Sasa
Kamati ya fitness ishakataa. Kamati ya roho mbaya.
kwa nini? Naomba tu vigezo vitu vile ambavyo hawezi kurudiana na Hamisa Mobetto.
Nikwambie kitu.
Juma, hebu naomba ongele usema.
Hebu nilete mai. Nikwambie kitu. Unajua kuna level, unajua unamkosea Diamond kwanza. Kuna level ambazo unamvunjia heshima kabisa.
Umemvunjia heshima.
Sasa hivi Diamond anaelekea huko kwa kina Kim Kardashian, Khloe Kardashian, kimataifa.
Lazima achukue kimataifa zaidi.
Huku ameshananiliwa, ameshavunja vunja.
Kimataifa zaidi.
Aristote, una unywele wa kumvalisha Kim Kardashian?
Baba anayeongoza kuuza nywele expensive hapa mjini ni Aristote.
Aristote.
Adresa tajiri ni Aristote. Sijisifii, sijifagilii. Nani ya adresa anaitumia ya 11 Pro Max?
Okay, sawa. Zaidi ya mimi najua expensive, labda utanisaisha. Nahisi labda ni mke wa Bigi ndo alikuwa anachukua kitu cha bei ya juu. Hebu mshushe bosi wako hapa.
Sasa alikuwa anachukua lakini si kupitia boss.
Mzuzue. Ndio nasema ndo yeye alikuwa anachukua, kuna wengine wanachukua juu yake.
Amna, yeye alikuwa anaongoza, nisiwe mwongo. Alikuwa anaongoza ingawa kuna wengine wengi lakini alikuwa anaongoza. Diamond tajiri jamani. Diamond tajiri.
Okay, sawa. Kim Kardashian mimi siamini. Mimi kwa tetesi ambazo zipo nani, wewe tumeona interview ya Hamisa Mobetto amemkataa kabisa Bigi.
Anajua hawezi rudi pale kabisa, anaingia mguu gani?
Kajiami.
Kwa hiyo bora aseme ukweli.
Kwa hiyo Kajiami.
Ile sena sio level yake.
Lakini Tanasha sasa ni msanii. Msanii tuna Bigi kambeba sana. Hem, tuongee ukweli.
Juma aliyempandisha ndo atamshusha. Aliyemfanya awe msanii, aliyemfanya awe msanii na ndo atamshusha.
Mimi nakwambia ndio msanii. Atoe nyimbo mpya kimsimu huu hapa.
Kisha twende YouTube.
Tanasha
Twende YouTube.
Tuangalie viewers.
anatoa tayari ashaanza kutengeneza.
Tuangalie viewers.
Sawa, atoe.
We unatania we.
Ano, ngoja ameshaanza kutengeneza ngoma.
Kwanza studio aliyotumia producer, kwanza angalia kwanza picha inaanza. Producer anakula chips kavu. Umeona kaweka chips kavu juu.
Aristote mtu wa vikao.
Vitasa havieleweki.
Producer anakula.
Chips kavu kweli.
Mmemchunguza.
Wakati tushazoea paka kina Liza, wakina nani hawa, Estukizi, kuna mabelea, kuna manini, kuna manini. Producer anatakiwa ajibrand.
Unasikia?
Hata kitoka hivi lazima ushtuke.
Sasa Tanasha akashinda kumlipia eh?
Chips kavu producer anaweka juu. Mimi singeshuka.
Kwa hiyo akaunti yake haijasoma vizuri.
Lakini mbona imekuwa kama vita? Ni nini?
Sio vita.
Sio vita. Tunakupa tu lapsha lapsha. Sio vita. Kwa sababu hatujajua bado tamko bado.
Aise, Tanasha ajipange.
Surprise ni nyingi. Subiri surprise zinakuja. Yani tusimalize uone. Subiri surprise zinakuja. Tamko likitolewa tutaenjoy wote kwa pamoja.
Wote tutaenjoy.
Okay, sawa. Lakini nyie kama watu wa karibu mmejaribu kupata kudokezwa kidogo kwa Bigi. Bigi ameudokeza chochote?
Unajua Bigi sio mwongeaji, huwa anatumia vitendo.
Sio muongeaji.
Sema juzi watu walikuwa wanasubiria tamko.
Ndo alivyo Diamond.
Sasa yule ndo mwanaume. Mwanaume atakuwa hivi.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa attention ataongelea Tanasha. Kwanza akimwongelea Tanasha tena anazidi kumpaisha, hawezi kumuongelea.
Yaani mimi napenda system ambayo sasa hivi anaitumia Diamond kwamba akupi chance, akupi mwanya.
Diamond namjua.
Wewe bwatuka bwatuka bwatuka, yeye anakuangalia. Ila akifumbua mdomo wake siku dunia inasimama.
Okay, sawa mama.
Juma mwambie bwana wangapi wameondoka, wamesubiri ataongea chochote lakini hajaongea.
Okay, oya. Tunamalizia la mwisho. Mimi nataka tumalizie la mwisho. Mama watoto, mama wawili kutoka bondeni kwa Madiba. Design kama alitupa dongo hivi.
Kama tuliliona lile dongo lake la kizunguzungu. Juma vitu vya kizungu waga uchoboki choboki, anaviogopa.
Hamna, Juma Kiingereza kimemkalia kushoto. Labda au Juma unaelewa vizuri.
Sijui.
Sasa kuna tetesi kwamba
Nimeona mimi nikampa mtu, jamani hapa anamaanisha nini?
Mimi hapa na mwenzi Mwalimu Nyerere alipinga kabisa Kiingereza. Kwa hiyo niko sawa na marehemu Mwalimu Nyerere. Sitaki.
Sasa labda huko tunazungumziaje? Kwa sababu sasa hivi imebaki kila mtu anahisi labda huku, labda huku. Juma naye ukamposti dada yetu mmoja hivi, kama ulimuona. Ni Juma au nani? Dada mmoja hivi mrwanda mrwanda fulani. Juma akasema mambo ya
Nje ile baba kala yenyewe inaonesha, vi inaonesha, pua imenyoka zaidi ya ile pua iliyokuwepo.
Kwanza mtoto ana harara.
Baba acha tusiongee sana.
Mtoto ana mvi za pua.
ndio kweli.
Mtoto ajiedit.
Ndio kweli.
Mtoto mikono haijashuka kama chapati za maji.
Ndio kweli.
Mtoto kasimama. Yule tumemposti tu.
Hebu subiri upewe sifa.
Wewe subiri kwanza upewe sifa. Mtoto amenyooka. Mtoto ana maumbile kabisa ambayo hata ukipita hivi dunia lazima itikisike.
Ana mwili wa kike.
Nani hakuwa na nani na shape?
Sasa huko anakushika uchawi.
Wewe unataka kuuliza.
Wewe ushaambiwa tunakupa sifa za yule. Basi wewe tu ridhika na hizo sifa za yule.
Okay. Okay, sawa. Mimi nashukuru sana wazee. Nashukuru sana na tusubirie tamko la Big. Lakini Big
Basi sawa, karibu kwenye ulimwengu wa wazee wa fitna.
Subiri hapo hapo. Tunawaambia tu jamani, endeleeni kusema mnayoyasema. Sisi tupo sisi tunatetea kile cha kwetu.
tunatetea ugali.
Umenielewa? Not ugali, tunatetea kile cha kwetu.
Tukiwa na Aristote hapa. Mwijaku kasema wewe umepewa iPhone, hebu ilete simu yako. Geuza simu. Geuza. iPhone X.
X-Max.
Ili uende wapi?
Wapi?
Ukafanya kazi wapi?
Wasafi.
Na yeye ndo kakufundisha kazi. Na wakati unaishi nao kitambo walikuwa hawajui kama una kipaji. Baada ya yeye kukuona kwamba Juma unajua, twende nikuweke, wakaona hii lulu.
Subiri.
Wakakubeba wakakupa simu chao.
Sikiliza.
Sio simu.
Juma kwanza
Mimi taarifa nilizonazo kama taarifa nilizonazo, yani Juma mwenyewe hajakurupuka kwenda. Yani Juma akapewa mshahara mzuri tu. Akaunti ya Juma inasoma.
Akasema okay.
Juma anajenga Kigamboni, nyumba yake unaijua? Eh? Au unataka Juma kila kitu wewe unaonyesha kwenye mtandao.
watajua
No, amesema yeye anataka muonyeshe payslip ile ya mshahara.
ya benki ya mshahara.
Juma afanye hivyo.
Yeye kama nani? Mama watoto.
Juma afanye hivyo vitu.
Mama watoto.
Juma afanye hivyo vitu.
Unajua Wasafi hawachukuchukui tu. Yule Mwijaku mvi za pua zishatoka. Atakaa wapi? Atakria wapi pale Wasafi?
Anayemweza Mwijaku ni huyu. Mimi sitaki kuongelea kuhusu Mwijaku.
Okay.
Anayemweza ni huyu.
Anafanana wapi pale na Wasafi? Atakaa wapi? Yule hata kwenye kutafuta habari mtaani hatakiwi. Umeelewa? Kwa hiyo pale tunaangalia watoto wadogo, Hana vigezo.
Hivi hataki kwa nini? Hataki
Unajua ile muonekano, tunaangalia muonekano.
kwa yeye, kwa kusema ana vigezo maana yake kilomita zimesoma.
Mfano wewe hapa kilomita zimesoma, alafu anaweza akatufia pale getini pasipokuwa na sababu maalum, ana ugonjwa wa kudondoka.
Eh? Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo. Sitaki kuingilia sana, hilo ni tatizo.
Tunaangalia
Tatizo
Sitaki kuingilia sana, hilo ni tatizo.
wewe, angalia wafanyakazi wa Wasafi, hata wale wanaosafisha vyoo wana muonekano. Umeelewa vizuri? Vijana wako makini. Sasa Mwijaku akija pale na tumbo lake, kwanza akiongea pale studio nzima mic inajaa mate, watu tunapokezana, kuna matibi, kuna corona.
Yaani sitaki kuchangia hilo, yaani hiyo mada sitaki kuichangia.
Kuna corona sasa hivi.
Anayemjua Mwijaku ni nani?
ni Juma.
Alafu Mwijaku sasa hivi, unajua umbea una